Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Nyerutv, ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa kujuzana mambo mbalimbali kuhusu teknolojia. Leo nimekuletea mambo matano kuhusu magari ya kuchaji ama magari ya umeme, kitaalamu yakiitwa electricvehicles. Nitakuchambulia kwa kina sana kuhusu teknolojia hii. Hakikisha umesha subscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kwa wakati kila tunapoziweka hapa. Karibuni sana, mimi naitwa Clever Nyeru, utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Teknolojia inayotumiwa katika utengenezaji wa magari ya umeme ni pana sana, lakini hapa nitagusia baadhi ya maeneo muhimu sana katika magari ya umeme ambayo ni kama ifuatavyo. Eneo la kwanza kabisa, betri. Hii ndio moyo wa gari la umeme. Betri za magari ya umeme ni za kisasa na hutumia teknolojia ya lithium ion. Betri hizi zina uwezo wa kuhifadhi nishati nyingi katika umbo dogo na pia zinaweza kutoa nguvu kubwa inapohitajika. Ingawa kuna aina nyingi za betri zinazotengenezwa, zile zinazotumiwa sana katika magari ya umeme ni aina ya lithium ion. Betri za lithium ion zimekuwa chaguo maarufu sana kwa sababu ya uwezo wao wa kuhifadhi nishati nyingi katika uzito mdogo, na pia zinaweza kuchajiwa mara nyingi bila kupoteza uwezo wao kwa kiasi kikubwa. Unaweza kujiuliza kwa nini lithium ion na isiwe betri aina nyingine? Hapa kuna sababu zinazofanya lithium ion iwe ndiyo chaguo namba moja la betri za gari za umeme. Sababu namba moja ni uzito mdogo, nguvu kubwa. Yaani ina uzito mdogo alafu nguvu kubwa. Betri za lithium ion hutoa nguvu nyingi ikilinganishwa na ukubwa na uzito wao, hivyo kuongeza masafa ya magari kwa kila chaji moja. Sababu namba mbili ni uhai mrefu. Betri hizi zinaweza kuchajiwa mara nyingi bila kupoteza uwezo wao kwa kiasi kikubwa, hivyo kupunguza gharama za uingizwaji. Sababu namba tatu ni ufanisi wa juu. Betri za lithium ion zina ufanisi wa hali ya juu katika kubadilisha nishati ya kikemikali kuwa nishati ya umeme. Na sababu nyingine ya mwisho ni usalama. Ingawa kuna hatari ya moto, wazalishaji wameboresha betri hizi ili kupunguza hatari hii kwa kiasi kikubwa. Hapa kuna aina nyingine za betri ambazo zimetumika au zimefanyiwa utafiti, na aina hizo ni pamoja na betri za nickel metal hydride NIMH. Zimetumika sana katika vizazi vya awali vya magari ya umeme, lakini zimebadilishwa na betri za lithium ion kwa sababu ya uwezo wao mdogo wa kuhifadhi nishati. Betri za sodium ion, hizi ni betri zinazoendelezwa kwa sasa na zinaonyesha kuwa na uwezo wa kuwa nafuu zaidi na salama pia kuliko betri za lithium ion. Na betri nyingine ni betri za solid state. Hii ni teknolojia ya baadaye ambayo inaweza kuongeza sana usalama na ufanisi wa betri za magari ya umeme. Ni muhimu kukumbuka kuwa teknolojia ya betri inaendelea kubadilika. Wazalishaji wanatafuta kila mara njia ya kuboresha utendaji na kupunguza gharama za betri. Aina ya betri inayotumiwa katika gari inategemea na mtengenezaji na mfano wa gari. Kila mtengenezaji anaweza kutumia aina tofauti ya betri au mchanganyiko wa aina tofauti za betri. Hiyo ni upande wa betri. Namba mbili ni mota ya umeme. Badala ya injini ya petroli, magari ya umeme hutumia mota ambazo hubadilisha nishati ya umeme kuwa nishati ya mitambo. Wale wanangu wa physics tunasema inabadilisha kutoka electrical energy to mechanical energy ili kuendesha magurudumu tiles. Lakini kazi zake haziishii hapo tu. Hapa kuna kazi mbalimbali za mota ya umeme kwenye magari ya umeme. Kazi ya kwanza ni kusukuma gari. Kazi yake ya msingi ni kubadilisha nishati ya umeme kuwa nishati ya mitambo ili kusukuma gari mbele ama nyuma. Hiyo ni kazi muhimu sana kwa mota ya gari la umeme. Pia kazi ya pili ni kudhibiti kasi.
Mota ya umeme inaweza kudhibiti kasi ya gari kwa urahisi zaidi kuliko injini ya petroli. Hii inafanya uendeshaji kuwa laini na mzuri zaidi. Pia kazi ya tatu ni kuongeza nguvu papo kwa hapo. Mota ya umeme hutoa nguvu ya juu mara moja unapobonyeza pedo ya kasi ama accelerator. Tofauti na injini ya petroli ambayo inahitaji muda kidogo kuongeza kasi. Kazi nyingine ni kufanya kazi kama jenereta. Katika baadhi ya mifumo ya kurejesha nishati, regenerative braking, mota inaweza kufanya kazi kama jenereta wakati unapunguza kasi au kuweka brake. Hii inarudisha nishati kwenye betri na kuongeza masafa ya gari. Pia mota husaidia katika mfumo mingine. Mota ya umeme inaweza kutumika kuendesha vifaa vingine vya gari kama vile mfumo wa uendeshaji wa nguvu au kompresa ya mfumo wa hewa. Pia mota ya umeme hufanya kazi hiyo. Faida za kutumia mota ya umeme: ufanisi na nishati. Mota ya umeme ni za ufanisi zaidi kuliko injini ya petroli, hivyo kupunguza matumizi ya nishati. Faida nyingine ni hakuna uchafuzi wa hewa. Mota ya umeme hazitoi gesi chafu, hivyo huchangia katika kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Faida ya tatu ni uendeshaji wa kimya. Magari ya umeme ni kimya sana kuendesha, hasa kwa kasi ndogo. Matengenezo machache, faida hiyo ya nne. Mota za umeme zina sehemu chache zinazosonga, hivyo zinahitaji matengenezo machache ikilinganisha na injini ya petroli. Kwa ufupi, mota ya umeme ni sehemu muhimu sana katika gari la umeme na inachangia katika utendaji mzuri, ufanisi na urafiki kwa mazingira ya magari haya. Kitu namba tatu ni mfumo wa udhibiti wa umeme, Electrical Control Unit ECU. Hii ni kama ubongo wa gari la umeme. ECU inasimamia utendaji wa gari lote, ikiwa ni pamoja na kudhibiti kasi, kuchaji betri, kuwasha mifumo mingine ya usalama. Mfumo wa udhibiti wa umeme kwenye gari la umeme unafanya kazi nyingi sana, lakini hapa kuna baadhi muhimu ambazo ni pamoja na kudhibiti mtiririko wa nguvu kutoka kwenye betri hadi kwenye mota. Mfumo huu unahakikisha kuwa mota inapokea kiasi sahihi cha nguvu ili kuendana na kasi unayotaka. Pia Electronic Control Unit inafanya kazi ya kudhibiti kasi ya gari. Unapobonyeza pedo ya kasi, mfumo huu huongeza au kupunguza nguvu inayotumwa kwenye mota, hivyo kuongeza au kupunguza kasi ya gari. Kudhibiti chaji ya betri, hiyo ni kazi nyingine. Mfumo huu unasimamia mchakato wa kuchaji betri, kuhakikisha kuwa inachaji kwa usalama na kwa ufanisi. Kazi nyingine ni kudhibiti mfumo wa breki. Katika magari mengi ya umeme, mfumo wa udhibiti wa umeme unashirikiana na mfumo wa breki ili kuongeza ufanisi wa kusimamisha gari. Pia kazi nyingine ni kudhibiti mifumo mingine ya gari. Mfumo huu pia unadhibiti mifumo mingine ya gari kama vile mfumo wa hewa, taa na kufuli. Pia kazi nyingine ni kutoa taarifa kuhusu hali ya gari. Mfumo huu hukusanya taarifa kuhusu gari kama vile kiwango cha chaji ya betri, umbali uliosafiri na pia matatizo yote yanayoweza kutokea, kisha huonyesha taarifa hiyo kwenye dashboard ya gari. Kitu kingine ni mfumo wa kuchaji. Mfumo huu unaruhusu umeme kuchaji kutoka chanzo cha umeme. Kuna aina nyingi za mifumo ya kuchaji magari ya umeme, kila moja ikiwa na faida na hasara zake. Baadhi ya aina hizo ni pamoja na hizi: kuchaji nyumbani, yani home charging. Hii ndiyo njia ya kawaida na ya gharama nafuu zaidi ya kuchaji gari lako. Unaweza kutumia chaja maalum iliyowekwa kwenye ukuta wa gereji yako au nyumbani kwako. Na kuchaji kwenye vituo maalum, public charging. Vituo hivi vya kuchaji hupatikana katika maeneo mbalimbali kama vile vituo vya ununuzi, hoteli au maeneo ya kazi. Vituo hivi vinaweza kutoa kasi tofauti ya kuchaji. Kuchaji haraka ama fast charging. Hii ni aina na njia ya haraka zaidi ya kuchaji gari lako, lakini pia ni ghali zaidi. Vituo vya kuchaji haraka hutumia nguvu nyingi zaidi kuchaji betri kwa muda Fupi. Na jambo la mwisho ni teknolojia ya mawasiliano. Magari ya umeme ya kisasa yanaweza kuunganishwa kwenye mtandao na hii inaruhusu huduma mbalimbali kama vile sasisho la program, updates, yani updates of programs, ufuatiliaji wa gari car tracking na usalama wa gari car safe. Magari ya umeme sio tu magari yanayoendeshwa na umeme, ni pia ni kompyuta zinazozunguka kwenye magurudumu. Moja ya vipengele muhimu vinavyofanya haya yawezekane ni teknolojia ya mawasiliano. Teknolojia hii inaruhusu gari lako kuungana na dunia ya nje na kutoa huduma nyingi ambazo zimekuwa za kawaida katika simu mahiri. Ni jinsi gani sasa mfumo wa mawasiliano unafanya kazi katika gari? Katika hali nyingi, simu yako ya mkononi ndiyo kituo kikuu cha mawasiliano kati yako na gari lako. Inaweza kuunganishwa na gari kupitia Bluetooth, Wi-Fi ama hata USB cable. Gari yenyewe ina mfumo wake wa uendeshaji ambao ni kama ubongo wa gari. Mfumo huu unaweza kuunganishwa na mtandao kupitia simu yako. Mara tu unapounganisha simu yako ya mkononi na gari lako, gari linaweza kutuma na kupokea data. Data hii inaweza kuwa kila kitu kuanzia habari za traffic hadi maelekezo ya kuendesha. Unaweza kutumia sauti yako kudhibiti kazi mbalimbali za gari kama vile kucheza muziki au kupata maelekezo. Gari lako linaweza kupakua updates za program moja kwa moja kupitia mtandao kama vile simu yako mahiri. Unaweza kuunganisha gari lako na vifaa vingine vya nyumbani kama vile thermostat na taa za smart. Unaweza kutumia program kwenye simu yako ili kufungua au kufunga gari lako, kuangalia kiwango cha chaji na kupata taarifa kuhusu hali ya gari. Katika tukio la dharura, gari lako linaweza kuwasiliana moja kwa moja na huduma za uokoaji, kutoa taarifa kuhusu eneo lako na hali ya gari. Hiyo ilikuwa ni mambo matano makubwa ambayo yanahusiana na gari za kuchaji ama gari za umeme. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Clever Nyeru. Usiache kutuandikia hapo chini kwenye comments, andika kwamba nini ungependa kukisikia zaidi kutoka Nyeru TV. Hapa tunakwambia thefutureisexciting. Are you excited? Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kama Clever Nyeru ama Nyeru TV. Asanteni na chao.